Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Na msemaji wa klabu ya Young African Ali Kamwe amesisitiza swala la klabu ya Young African kuhitaji ama kumtaka klabu ya Simba katika siku ya wananchi Yanga Day waende wakicheze naye mechi ya kirafiki. Huku msemaji wa klabu hiyo ya Young African Ali Kamwe anasisitiza na kusema kwamba Yanga Day tunamtaka mai wetu, ingawaje wako watu waliotoa maoni tofauti tofauti juu ya kitendo hicho, kwamba wengine wanasema huenda kikawa ni kitu kizuri sana kwa ajili ya kuleta sherehe iweze kufana ama iweze kuleta utamu katika sherehe hiyo, lakini wengine wanasema hicho kitu si kitu kizuri, huenda kitakuja kupoteza ule utamu wa dabi ya Kariakoo ikitokea klabu ya Young African inafanya hivyo. Na huku kuna baadhi ya mashabiki na wadau wengine wamesema kwamba wanacholeta klabu ya Young African huo ni ushamba, kwa sababu dabi itabaki kuwa dabi, isiwe kisa mmeshaiweza timu fulani ama mpinzani wenu mmeshamuweza, mmeshamfunga mara moja mbili, basi ikawa kila siku mnatamani kucheza naye. Hiyo sasa itakuwa sio mpira na huo si ushindani mzuri, huo utakuwa ni mchezo wa kitoto. Huku wengine wakija kubeza katika jezi za klabu ya Young African wakisema kwamba pia jambo alilolifanya kwenye jezi kwa klabu kubwa kama Young African na brand yake sio kitu kizuri. Ile jezi yao ya njano ambayo wameandika ubavu wa kulia kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa, kwa brandi ya klabu ya Young African kiukweli haikukaa sawa. Hayo ni baadhi ya maneno ya wadau wa mpira ama mashabiki ambao wameona interview ya Ali Kamwe akisisitiza jambo la Yanga Day kumtaka klabu ya Simba iende ikacheze mechi hiyo ya kirafiki. Lakini vipi kwa upande wa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sports? Yeye amesisitiza, amesema muda wote, saa yoyote sisi tutakutana nao tu. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, niendelee kusisitizia kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu kila siku. Asante.